Kwamba itakapofika wakati wa kutoka roho kwa mtu, lazima atalalamika, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Mola wangu, lau ungeniakhirishia kidogo, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nikatoa sadaka na nikawa miongoni mwa watu wema. Kwa sababu gani? Huko nyuma alishughulika na kutafuta ziada na ziada, akasahau kwamba kuna wajibu wa kufanya yeye, akasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkalifisha kuyafanya mambo fulani ambayo yeye kaghafilika nayo. Ndipo itakapofika wakati sasa roho inatolewa, ndio kumbukumbu zinarudi sasa, kwamba nilitakiwa niishi vipi, nilitakiwa nifanye nini, nilitakiwa nipate nini, na nini kilichonifanya mimi nikajisahau. Lakini sasa umri umekwisha. Anaomba mwanadamu apate muda wa bonus ili arudi walau arekebishe pale alipokuwa amejisahau, lakini haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utakapofika wakati wa kutoka roho yako huwezi kucheleweshwa hata dakika moja, wala huwezi kupunguziwa hata dakika moja. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuwe tunajiandaa mapema kabla haijafika saa ya kulalamika, laula akhartani ila ajalin qarib. Tujiandae kabla. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaitia deni nafsi yake na akafanya kwa ajili ya baada ya mauti yake, akajiandaa nini anakifanya kitakachomsaidia baada ya yeye kufa. Hicho ndio muhimu, huyo ndio mwenye akili. Lakini mjinga au mpumbavu ni yule ambaye anaipa nafsi yake kile inachokihitaji, alafu anategemea amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo tunavyoishi leo, ndivyo tunavyoishi leo. Maisha, life system ya sasa hivi, jinsi inavyotupeleka sisi wanadamu, kila mmoja anamkanyaga mwenzie juu ya mabega ili yeye aende juu zaidi. Kila mmoja anatafuta apate anachokitaka, hajali anakipata kwa halali, hajali anakipata kwa haramu, hajali chochote, mradi apate anachokitaka. Hatta zurtumul maqabir, mpaka tutakapofika makaburini. Kalla sayalamun, basi hapana, baada ya muda kidogo tu watajua. Thumma kalla sayalamun, kisha baada ya muda kidogo watajua. Kalla, hapana, laula ta'lamuna ilma al-yaqin, ingelikuwa mnaelewa kwa ilmu ya yaqini, latarawunna al-jahim, takutana na moto wa jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujisahau, tukakosa yakini ndani ya nafsi zetu. Ndiyo maana unakuta leo tunaishi maisha kama ya machinga. Unapokutana na machinga, yeye anachojali ni kukuuzia kile alichonacho, iwe itakavyokuwa, adanganye, afanyeje, afanye atakavyofanya, lakini ahakikishe unaingiza mkono mfukoni, unampa kile, unampa pesa yako, anakupa kile alichokusudia kukuuzia, kikiwa kimetimia, kikiwa kibovu, ikiwa umefanyiwa ghushi humo ndani, yeye hajali. Anachojali ni kupata pesa yako. Na sisi ndivyo tunavyoishi, hatujali. Tunachojali ni kukipata tunachokihitaji, ndicho tunachojali. Mtu hajali kwamba anagombea cheo fulani, anashindana na mtu fulani, hajali kumsingizia uongo ili aonekane hafai, hajali, mradi yeye afike pale anapohitaji kufika. Kuna biashara anaifanya, hajali kusema uongo, hajali pia hata kumshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa uongo wake, hajali. Anachojali afanye biashara alionayo mbele yake. Ndivyo tunavyoishi sasa hivi, maisha ndivyo yanavyotupeleka.
Hatuna ukweli kwenye biashara zetu, hatuna ukweli kwenye maisha yetu, hatuna ukweli kwenye dini yetu, hatuna ukweli sehemu yoyote ile tunapopita, hatuna ukweli. Na sasa hivi tupo katika mwezi ambao amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kabla ya kupewa utume aliitwa Sadiqul Amin, mkweli tena mwaminifu. Huyu mtume ambaye alituhusia kuwa wa kweli, huyu mtume ambaye alituhusia tuishi maisha ya tabia njema, kama alivyosema mwenyewe, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa kuja kutimiliza tabia njema. Tabia njema ziko wapi katika maisha ya Waislamu? Tabia njema ziko wapi katika maisha ya wale wanaosema sisi ndio vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ziko wapi tabia njema? Tunampenda Mtume, kumfuata hatutaki. Na kama tunampenda kumfuata hatutaki, basi sisi tunazidanganya nafsi zetu, kwa sababu tunawaona wapenzi wa Manchester wanakuja na jezi za Manchester mpaka msikitini, wanakuja nazo kwa mapenzi, kwa sababu wanazipenda timu zao, wanazipenda, ndio maana wanashindwa kuficha hisia zao. Nani aliyetaka kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifananisha naye kwa mapenzi anayompenda Mtume? Ni nani? Tunampenda Mtume mdomoni, ndani ya vitendo vyetu tuna matendo machafu. Lakini wale wenye kupenda timu zao wanakuja mpaka msikitini na jezi za Manchester United. Wale Manchester United wanaitwaje? Red Devil, mashetani wekundu, wanaletwa msikitini kwa mapenzi yao kwa timu zao, wanatuletea mashetani wekundu msikitini. Hayo hawajali kwa sababu ya mapenzi walionayo. Nani ambaye hajali lawama? Nani ambaye hajali kulaumiwa kwa ajili ya kumpenda na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maisha yetu yamechafuka, jamii zetu zimechafuka, kila sehemu hatuna ukweli. Halafu tunajiita sisi ni Waislamu, tunajiita sisi ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ni kigezo chema. Nani ambaye anapenda kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani ambaye akakaa akamswalia Mtume? Nani ambaye amekaa akamfikiria Mtume, akafikiria upole wake, akafikiria hikma alizokuwa nazo, akafikiria mema aliyoyafanya kwa ajili ya umma huu, machozi yakamtoka? Nani? Lakini mtu akifungwa timu yake anaweza kujifungia ndani akalia. Ndivyo tulipofikia Waislamu leo, hatuna tabia maalum. Halafu tunakaa sasa tunategemea sisi tuishi maisha mazuri, tunategemea Mwenyezi Mungu atushushie neema zake, wakati tumekiacha kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimekaa hakina mwenyewe. Leo tunampenda mtume kwa mdomo, lakini kufuata aliyokiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatupendi, hatupendi, tunashindwa tu kusema, lakini ndivyo ilivyo. Sisi ndugu zangu Waislamu, sasa hivi tumekuwa ni dini ambayo haijitambui, ya watu ambao hawajitambui. Dini inajitambua, watu hawajitambui kwamba nikiitwa Muislamu napaswa niishi namna gani, hatujui. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionya sana sana kuhusu sisi. Sisi tumeongelewa sana. Sayati min ba'di sanawatun khaddaat, itakuja baada yangu miaka ya khadaa. Yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha sadiq, muongo ataonekana mkweli na mkweli ataonekana muongo. Wayutamanu fiha alkhain wa yukhawwanu fiha alamin.
Mwenye amana ndio ataonekana ana khiana, na mwenye khiana ndio ataonekana ana amana. Angalieni tulivyo sehemu zote, katika nyanja zote za kisiasa, kiuchumi, kijamii. Angalieni kuna ukweli gani?